Kwamba nafasi ya Haruna Niyonzima nani atakuja kuichukua? Yaani sisi kama mashabiki tunawachia benchi la ufundi, kocha yupo ataangalia, Haruna kaondoka, nani nitamleta hapa, atakuja kufanya vizuri kama alivyofanya Haruna. Pia anapenda kuwaasa wachezaji wengine wajifunze kupitia Haruna Hakizimana. Haruna ni mchezaji mwenye nidhamu, ni mchezaji ambaye kachezea Yanga miaka 8. Yaani ni mchezaji ambaye kwa kweli leo mpaka tumemuaga kaondoka kwa furaha, hata huko kwao Rwanda wanashangilia kwamba mchezaji wao kaagwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wengine wajifunze kupitia kwa Haruna Hakizimana Niyonzima, baba mzazi.
Inasemekana kuwa Ibrahim Ajibu tayari kwa mbioni kurejea Yanga. Je, kwa upande wenu mashabiki mna lipi la kuongea?
Mimi kwa kweli kama shabiki naomba, yani uongozi wa Yanga kokote, hata nyinyi waandishi wa habari naombeni mnifikishie ujumbe. Na waomba wasikurupuke kipindi hiki cha usajili. Mtu aliondoka, alileta dharau, anaitwa kwenye timu anasema anaumwa nini na nini. Kwa nini wamrudishe tena? Waachane naye tu. Yeye aliona kwamba Yanga ya nini na sisi tutamuona wakazi gani? Wachezaji wapo wengi, naomba benchi la ufundi wajipange, waangalie, wasichukue wachezaji ambao hawana nidhamu, waliondoka kwa jeuri. Yanga ikawa inayumba yumba, anapigiwa simu mara apokei mara nini. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mashahidi, mazoezini haendi, kumbe amerubuniwa na mikia kule.
Ajibu alicheza kwa mafanikio sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao walimaliza kwa assist nyingi. Huoni kwamba bado anahitajika katika klabu ya Yanga?
Ajibu kweli ni mchezaji mzuri, lakini mchezaji mzuri unapokosa nidhamu wewe unakuwa sio mchezaji mzuri. Nidhamu ni kitu kizuri sana. Ameona leo mfano Haruna jinsi tulivyomuaga. Kwa hiyo huko aliko naona atakuwa anajifunza. Yeye aliondoka Yanga kwa jeuri, akaenda mikia, amemrubuni kufika kule, apati nafasi akawa anakaa benchi. Kwa hiyo kaona ujinga alioufanya. Kwa hiyo sisi, mimi kama shabiki, sijajua wenzangu, mimi kama shabiki kwa kweli Ajibu simtaki. Simtaki Ajibu, mimi kama mimi simtaki. Na naomba uongozi wakae watafakari. Mtu aliondoka kwa jeuri, aliondoka akaacha Yanga inalegalega, akarubuniwa kule kwa visenti tu akaondoka kwa dharau. Wakazi gani? Waangalie wachezaji wapo wengi, wakae kipindi hiki cha usajili, wachezaji wa benchi la ufundi, yani wakae watulie, watusajilie wachezaji wazuri. Kukosa ubingwa miaka 4 jamani, sio kitu cha kawaida. Sisi wenyewe tunaumia, tunakuja tu hapa kwa sababu tunaipenda timu yetu. Tunaomba uwe mwaka wa mwisho, msimu unaokuja tunahitaji matokeo. Tunahitaji matokeo, tunahitaji ubingwa. Tumechoka, tumekaa miaka 4, tumevumilia. Miaka 4 ni mingi. Kwa hiyo tunaomba viongozi kokote waliko watusikilize, sisi tunataka ubingwa.
Kwa upande wako mshabiki wa Yanga, una lipi la kuongezea kwa